Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo biidhnillahi taala tumekutana tena katika darasa zetu na katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya adhkari na dua. Mada leo inasema matatizo ya aina tatu hizi, soma aya hizi. Matatizo ya aina tatu hizi, soma aya hizi. Leo tutakwenda kuziangalia aya saba. Tutakwenda kuziangalia aya saba ambazo mtu atazitumia hizi kwa matatizo ya aina tatu, ambayo tutakwenda kuyaainisha, kuyaeleza ni matatizo ya aina gani na zipi hizo aya ambazo wewe utakwenda kuzitumia biidhnillahi taala. Jambo la mwanzo kabisa tutakwenda kuangalia katika matatizo yetu ya kimaisha. Hili ndo la kwanza, kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba maisha ndo kila kitu. Kwa jambo la mwanzo, inawezekana mtu mipangilio yake ya maisha sio mizuri, maana anakwama katika majambo, mambo yake kila anayefanya anashindikana, kila akikusudia labda kuanzisha biashara haiwi, anafanya mambo mbalimbali ili mradi kuwezesha maisha yake yaende katika hali nzuri, lakini mambo yake yanakuwa magumu sana. Akipata pesa basi lazima yatokee matatizo, ile pesa iishe, alafu abaki hana kitu. Kipindi hana pesa wala hakuna shida wala hakuna matatizo, lakini akipata pesa tu basi matatizo mara nyingi yanaibuka na yanatokea. Kwa nini hali hii inakuwepo? Kwa nini nafikia hatua mpaka mtu anachukiwa na watu, hapendwi, mtu anabughudhiwa, mtu anaishi kana kwamba vile yani anatamani kama vile nisiwepo hapa duniani? Basi leo wallahi lazimu utakwenda kuzitumia hizi aya tatu. Kama una mazingira magumu, una hali mbaya ya kimaisha, mambo yako magumu, mambo yako hayaendi, mipango imekuwa mizito sana. Na hii inatokana na kuna baadhi ya watu wengine wamefanyiwa hasadi. Wamefanyiwa hasadi. Ndugu yangu katika imani, wallahi nakuapia, kama umegongwa ukafanyiwa hasadi, unaweza ukatafuta mchawi, shekhe wangu. Hasadi ni kitu kibaya kuliko hata uchawi. Yaani mtu anaweza akawa amekufanyia hasadi alafu mwenyewe hajui kama kakufanyia hasadi, shehe. Hajui. Basi inaweza ikakudhuru, ikaja ikakutafuna, kila kitu kikaharibika, shekhe. Hasad. Ndio leo utakuta mtu hata kwenye kampuni mfano, tena kampuni pengine mkubwa ile kampuni ndugu yako wa damu kabisa, unakwenda kuomba kazi wewe hakupi, wanatoka mpaka jamaa zako, jamaa zake yule ndugu yako wanamfuata, bwana yeye kijana wetu bwana kadha kadha kadha, anawasikiliza, lakini mwisho wa siku baada ya pale anawazingua tu bwana, kesho kesho kutwa. Unajiuliza tatizo nini? Kumbe wewe mwenyewe maskini ya Mungu una hasadi mwenyewe hujielewi. Biashara wenzio unaweza wakafanya biashara hiyo, labda akasema bwana wewe kama una mtaji hebu ongezea na wewe tukuweke katika hii biashara, basi ukiingiza wewe mtaji tu ile biashara lazima ife shehe. Wewe mwenyewe una hasadi mwenyewe hujielewi shehe wangu, ni mbaya mbaya sana. Na hii wallahi, kuna mtu mmoja ilimkumba hii, hatari sana. Alisumbuka muda mrefu sana, yuko South Africa, alisumbuka muda mrefu sana na hii hasadi. Ni mbaya sana. Kwa hiyo kama una hali kama hiyo, mazingira kama haya, basi na wewe utakwenda kuzitumia hizi aya saba ambazo nitakwenda kukuletea na nitakutajia hapa muda usiokuwa mrefu. Hilo ni jambo la kwanza, unaweza kutumia aya hizi saba katika jambo hilo. Lakini jambo la pili ambalo unaweza ukatumia hizi aya saba katika jambo la pili, kama ulishawahi kusalitiwa. Kuna baadhi ya watu wanafanyiana usaliti. Kuna baadhi ya watu wanafanyiana vitu vibaya sana. Aidha inawezekana wewe mwanamke pengine ulishawahi kuchukuliwa mume wako maskini na Mungu, au wewe mwanamume lakini kuna mtu amekuja amekudhulumu mke wako shekhe, amemshawishi mke wako, amemrubuni mke wako, amemtoa katika mazingira ambayo mwenyewe bado unampenda, lakini kaondoka bila mwenyewe kupenda. Shekhe wangu, wapo watu leo Mwenyezi Mungu amewajalia neema, amewajalia kipato, basi wanafikia tu mpaka kwenda kuziharibu ndoa za watu kwa vile wana pesa, kwa vile wana uwezo, kwa vile wana kila kitu, wanakwenda kuziharibu ndoa za watu, wanakwenda kuharibu maisha ya watu. Na lazima uelewe kitu kimoja ndugu yangu, ndoa ndo maisha.
Pengine mtu ana mke wake amekaa naye wanaelewana vizuri, lakini wewe kwa ushawishi wako, kwa pesa yako, ukaenda ukavuruga ile hali, ukaenda ukawasalitisha watu wale, ukawa haelewani kwa sababu yako wewe. Basi kama ilishafikia hatua kama hiyo na wewe mazingira kama hayo yamekuta, hebu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zisome hizi aya kila siku mara tatu, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mimi nimesalitiwa, ya Rabbi mimi kuna mtu ananifanyia hivi kadha kadha kadha, ya Rabbi mimi nina kadha kadha kadha. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema haya. Nitakwenda kukutajia inshallah, baada ya hapo utakwenda kusoma mwenyewe biidhnillahi taala. Hilo ni jambo la ngapi? Hilo ni jambo la pili. Hilo ni jambo la pili katika yale ambayo kwamba tunakwenda kueleza siku ya leo. Lakini jambo la tatu sasa la mwisho kabisa, kabla sijakutajia hizi aya, kama umeandamwa na madeni, umeandamwa na madeni mpaka inafikia hatua unatamani ardhi ipasuke uingie, kwa sababu kila kona wewe yani madeni imekuandama, au pengine una kitu inaitwa uadui umekuandama, pengine watu wanakufuata kwa nia mbaya, watu wanataka kukufanyia vitu vibaya, yani mtu anakuja tu kwa vile basi anataka kuharibie. Basi unaweza vile vile ukaenda kutumia hizi aya saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza muda si mrefu inshallah biidhnillahi taala. Kwa hiyo niwaombe watazamaji wangu, kwa muda huu nitakwenda kukuletea hizi aya saba, alafu nitakutajia zinapatikana katika sura gani ama zinapatikana sehemu gani. Basi uzichukue mwenyewe uende ukazisome hizi aya saba. Uzichukue uende ukazisome hizi aya saba. Na mimi leo inshallah nitatoa ofa ya watu 50. Nitatoa ofa ya watu 50. Wale watakaozitaka hizi aya saba nitawatumia kwa njia ya WhatsApp. Nenda kazi print alafu uwe unazisoma. Na nitaziandika kwa lugha mbili. Nitaziandika juu Kiarabu, alafu chini nitaandika kwa lugha ya Kiarabu kinachosomeka kwa Kiswahili. Mfano neno qala, chini na kuandikia qala kwa Kiswahili pale. Labda neno rabbuna na kuandikia pale rabbuna kwa Kiswahili. Nitafanya hivyo kwa watu 50. Nitatoa ofa hiyo leo kwa watu 50. Kwa hiyo na wewe kama unataka uwe miongoni mwa watu 50, basi ukiona tu video hii haraka nitumie message yako WhatsApp moja kwa moja. Namba ziko hapo kwenye mstari, unaziona hapo kwenye mstari, unaona ndo namba zangu hizo. Chukua hapo namba yote hapo ziko WhatsApp. Nisema Sheikh na mimi nitumie, nitakutumia biidhnillah taala aya hizi. Leo ni tarehe 19 leo Muislamu. Leo ni tarehe 19. Leo ni tarehe 19. Isije mtu akaiona mbeleni tena akaanza kunisumbua tena. Pengine umeona kesho tarehe 20 ukaanza Sheikh bwana mimi tu soma tarehe leo tarehe 19 mwezi huu wa 7 2026 ndo natoa ofa hiyo watu 50. Kama utaiona tarehe 20, 21 basi wewe achana nayo tena. Ofa hiyo itakuwa imeisha, na ukitaka basi utapata kwa malipo, sio bure tena. Leo natoa free of charge inshallah. Twende nikaanze kuzitaja hizi aya zenyewe kwanza. Ya kwanza ndugu yangu Muislamu ni hii. Inasema Hamim tanzilul kitabi minallahi, Hamim tanzilul kitabi minallahi al-azizil alim. Tanzilul kitabi minallahi al-azizil alim. Narudia, Hamim tanzilul kitabi minallahi al-azizil alim. Hamim tanzilul kitabi minallahi al-azizil alim. Ghafiri dhanbi wa qabili taubi shadidil iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Narudia tena, hizi ni aya tatu za mwanzo. Nataka nikupe aya saba, hizi ni tatu za mwanzo. Ni Hamim tanzilul kitabi minallahi al-azizil alim ghafiri dhanbi wa qabili taubi shadidul iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa wa ilayhi al-masir. Hizi ni aya tatu za mwanzo. Insha Allah nitakwambia nazo zinapatikana katika maeneo gani au zinapatikana sehemu gani. Lakini wakumbushe hapa kabla sijaendelea na aya tatu zingine, wale watu wetu wapenda kheri wale, inshallah bado tunaendelea pamoja katika harambee yetu ya kupata kamera. Tunahitaji tupate kamera. Kamera tunayohitaji inauzwa 1,800,000, 1,800,000, tena hiyo ni bei ya mtumba. Na tuna desturi kwamba kila siku ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakusudia tukusanye shilingi 100,000. Wewe Muislamu, kama ndio leo unaiona video hii na wewe hujalifanya hili jambo, basi inshallah lifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia.
Kwa ajili ya kuendeshea mitambo yetu, kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu. Tunashindwa muda mwingine hata kuchukua vipindi vya live, kurekodi hotuba za Ijumaa msikitini. Tunarekodi lakini ubora wake sio mzuri kwa sababu vifaa tunavyotumia bado havina ubora kivile. Kwa hiyo tunaomba wahisani, wapenda kheri, unaweza kuchangia 100,000, unaweza kuchangia 200,000, na pesa iliyobakia hivi sasa bado 1,400,000 ndio iliyobakia, 1,400,000 katika 1,800,000. Akipatikana mpenda kheri mmoja akatoa yote, itakuwa ahlan wa sahlan. Inshallah tunaomba ndugu zangu, sasa tunaliomba hili kabla mwezi huu wa saba hujaisha, basi hili zoezi liwe limekamilika. Na namba zetu hizo hapo chini hapo, ya kwanza ni Airtel 0788 9051 51, na ya pili huko ni Yasi au Tigo 0773 11 0001. Na watu hawa huwa hatuwaachi hivi hivi. Ile siku kwanza ambayo wanatoa, basi tunawafanyia dua siku hiyo, lakini majina yao na kiasi ambacho wao wamekitoa huwa tunakiandika katika daftari maalum, kwa sababu zoezi likamilika hili tutafanya dua maalum ya kichinjo kwa ajili ya watu hawa ambao tunawakusudia katika kulifanya jambo hili la kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ukichangia tayari utanitumia jina lako, na unaweza ukanitumia, shekhe, bwana mimi nina mambo kadha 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 nahitaji nifanywe dua, kwa sababu unapotuma moja kwa moja siku hiyo hiyo unafanyiwa dua. Namba ndio hizo nimezitaja, inshallah basi unaweza ukaingiza sadaka yako katika namba hizo. Nimetaja aya tatu za mwanzo, hizo zinapatikana sehemu gani nitakwambia inshallah. Tuje katika aya tatu zingine za pili sasa. Aya tatu zingine ni hizi hapa, inasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalik alquddus assalamu almu'minu almuhaimin alaziz aljabbaru almutakabbir subhanallahi subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu alkhaliqu albari'u almusawwir lahu alasma'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Narudia tena mara pili aya hizo. Nasema wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalik alquddus assalamu almu'min almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu alkhaliqu albari'u almusawwir lahu alasma'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Hizi ni aya tatu za mwisho zinapatikana katika Suratul Hashir. Aya tatu za mwisho zinapatikana katika Suratul Hashir, na zile zilizosoma mwanzo ni aya tatu za mwanzo zinapatikana katika Suratu Ghafir. Aya tatu za mwanzo zinapatikana katika Suratu Ghafir ambaye ni Hamim, tanzilul kitaba min Allahi al-aziz al-alim ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidul iqab dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhi almasir. Hizi ni aya tatu za mwanzo zinapatikana katika Suratu Ghafir. Zile za mwanzo za pili ni aya tatu za mwisho zinapatikana katika Suratu Al-Hashir. Kuna tatu za mwisho alafu kuna tatu za mwanzo. Tatu za mwisho katika Suratu Al-Hashir na tatu za mwanzo katika Suratu Ghafir biidhnillahi taala. Hizo inakuwa jumla ya ngapi? Jumla inakuwa aya sita. Kabla sijakupa ya mwisho, unafanya muda gani shughuli hii? Dua hizi unafanya baada salati al-asri, bimaana kuanzia saa 11, 10:30, kabla kufika magharibi pale katikati unasoma mara tatu. Na baada ya hapo unaweza ukafanya vile vile baada salati subhi, kipindi baada ya salati subhi kabla kuchomoza jua la asubuhi, basi unaweza ukafanya shughuli hiyo biidhnillahi taala. Unaweza ukafanya shughuli hiyo biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo hizo ni aya ngapi nimekupa jumla? Nimekupa jumla aya sita, aya sita. Tumalizie na aya ya mwisho kabisa ya saba. Aya ya saba utakwenda kusoma Ayatul Kursi, bimaana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, mpaka mwisho wa hiyo aya. Kwa hiyo kuna Ayatul Kursi ambayo inapatikana katika Suratul Baqara kama sikosei ni aya 255. Alafu baada hapo kuna Suratul Ghafir aya mwanzo tatu za mwanzo, na Suratul Hashir ni aya tatu za mwisho. Inshallah zichukue hizo na nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala kwa mambo na matatizo yale ambayo tumeeleza. Kwa kila siku unasoma hizo mara tatu. Unasoma kama ni baada ya asr unasoma mara tatu, Baada ya kusoma mara tatu unatia nia zako, ama la unaanza kutia nia ya Rabbi na kadha na kadha, alafu unasoma kwa aya hizo kama dua, na kisha baada hapo asubuhi yake. Kwa hiyo unaweza kusoma hizo kwa muda siku 7, sio mbaya, ama ukasoma kwa muda siku 21, sio mbaya katika hilo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.